Ni siku chache zimepita tangu kunindima kwa matukio ya uvamizi yaliyokuwa yanafanywa na makundi ya vijana maarufu Panya Road katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, walikuwa wanavunja na kuiba na hata kufanya mauaji katika baadhi ya maeneo. Lakini juhudi za jeshi la polisi ziliendelea kufanywa kuhakikisha kwamba zinadhibiti makundi hayo. Na hii leo mahakama ya wilaya Temeke imewapandisha kizimbani vijana 26 na kusomewa mashtaka, na baada ya kusomewa mashtaka vijana hao wamekana makosa hayo, na hivyo hakimu mkazi mwandamizi Jimson Hezron kusema kwamba makosa hayo hayana dhamana kisheria, na hivyo kesi hiyo itaendelea katika hatua za awali Oktoba 11 mwaka huu. Katika kesi ya kwanza ya jinai ya Jamhuri dhidi ya washtakiwa hao, Kasim Rajab na wenzake wanane wamesomewa mashtaka ya kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha eneo la Mbagala na kuiba mali mbalimbali zikiwemo televisheni na simu. Katika kesi nyingine namba 526 ya mwaka 2022, Jamhuri dhidi ya Kasim Rajab na wenzake wanane imedaiwa Septemba 6 mwaka huu vijana hao walivamia Mbagala na kuiba redio, simu na televisheni, vyote vyenye thamani ya shilingi 1,630,000 na kutoa vitisho. Septemba 18 mwaka huu, katika kesi nyingine yenye makosa manne, vijana hao wanadaiwa kufanya uvamizi wa aina hiyo hiyo kwenye nyakati tofauti katika maeneo ya Buza katika wilaya ya Temeke, na jumla ya thamani ya mali zilizoibiwa ni 3,906,200. Wakili wa serikali mwandamizi upande wa mashtaka Anna Chimpae anaeleza upelelezi ulipofikia.
Sisi tumeweza kukamilisha upelelezi na tuna uhakika kwamba upelelezi wa mashauri hayo yote umekamilika. Tumeweza hivi kwa sababu kuna ushirikiano mkubwa uliopo kati ya mapolisi na wale raia ambao wamefanyiwa matukio. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesi hizi zitaendelea vizuri katika usikilizwaji.
Washtakiwa hao wamerudishwa rumande hadi Oktoba 11 mwaka huu, kesi hiyo itakapoendelea kwa ajili ya hoja za awali kuanza kusomwa. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.